Pamoja na viongozi wote wa wilaya hii. Kwa kweli kazi inayofanyika ni kubwa mno, ambayo leo tunaona kwenye tenki la maji. Kwa muda mrefu ndugu zetu hawa wa Shizuvi, hasa hapa Shisyete, walikuwa na shida na maji muda mrefu sana. Lakini leo niseme mbele yako, namshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani kwa kufanya kazi kubwa ambao hapa tunaona ujenzi huu ambao unaoendelea hapa. Ni kweli tunawatoa kimasomaso na kina mama kwenye kata yetu ya Shizuvi, hasa hapa Shisyete. Mkuu wa mkoa, kweli wewe unaona mbali sana, lakini ukionekana ulivyo, kwa kweli mpaka sisi tunakushangaa kwa kazi kubwa unaibadilisha katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini na mimi na sisi na kamati ya siasa tuliomba viongozi wote wetu wa kitaifa tuwapeleke mbali sana katika jimbo letu, maana yake pembezoni kabisa mwa wilaya yetu hapa. Sasa hapa mkuu wa mkoa uko Shizuvi, Shisyete, hujaenda Isonso kunaitwa Mabata. Ndio maana tunapoomba jimbo hili gawanyike, uone ugumu wake ulivyo, ili upite uzunguke uone. Tunapolalamika basi na wewe useme kweli tumezunguka. Kwa kweli jiografia ya wilaya yetu imekaa vibaya mno. Tunaomba msaada wako pia, kama sio kugawanya jimbo basi kupitisha pale katika mji wetu, halmashauri yetu hapa ya Mbalizi, ili barikiwe, ipasishwe kuwa mji kamili wa utawala, ili angalau sasa kila tarafa ijitenge automatiki ili kufanya kazi kwa kazi ambayo anayo mbunge. Hana tamaa, na ndio maana naomba jimbo ligawanyike ili angalau tugawane majukumu au majukumu yagawanyike ili watu wapate huduma kwa haraka. Vinginevyo tukushukuru sana kwa kufika huku. Wenda ukufahamu Shisyete ni wapi, ungebadilisha ratiba tukasema ufike tu, angalau ufike tu. Tunaomba tena ikiwezekana siku nyingine mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, siku tutakapopanga, tutakaposhauriana, tumpeleke mkuu wa mkoa Mabata na Isonso ili wananchi kote ukawaone, unauone shida zao.